Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B-Forward. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.
Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa simulizi ya ushuhuda wangu wa kwa Mwamposa. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya pili. Basi baba alimjibu mshenga pale pale. Akaandika kiasi cha mahali kinachotakiwa kwenye barua ya majibu. Mshenga akapewa barua na kurudisha majibu. Kifupi, ndani ya miezi mitatu tu, mimi na Daudi tulifunga ndoa na kuwa mke na mume. Tulifunga ndoa katika kanisa Katoliki. Nilianza rasmi kuishi na Daudi, lakini kazi ilianza siku hiyo hiyo tukiwa honeymoon. Mume wangu Daudi alipotaka haki yake ya ndoa tu, pale pale kichwa kiliniuma vibaya sana mpaka nikawa nalia. Machozi yananitoka kwa wingi. Mtu ambaye dakika kadhaa nyuma tulikuwa tukicheka sana, sasa eti naumwa kichwa mfano hakuna. Nilihisi nikipanda uso. Basi Daudi alinipa pole. Akasema anatoka kwenda kunitafutia dawa. Ningekataa maana yake angejua siumwi, bali sitaki kumpa haki yake, nilikubali. Kisha akatoka. Lakini nilijisikia vibaya kumkatalia haki yake mume wangu wa ndoa. Halafu mbaya zaidi, hatukuwahi kushiriki tendo la ndoa hata siku moja katika kipindi chote cha nyuma. Baada ya dakika chache alirudi na dawa, maji yalikuwemo, nikanywa. Daudi aliniuliza kama nina tatizo la kuumwa kichwa mara kwa mara, nikamjibu hapana. Na kweli ilikuwa hapana, kwa sababu uumaji kichwa ule haukuwa wa kawaida. Aliniambia anaweza kuwapigia ndugu zangu awaambie. Nilimkatalia nikitaka tuone baada ya kumeza dawa itakuwaje. Alfajiri Daudi aliniamsha na kuniuliza hali yangu. Nikamwambia najisikia sawa. Akaniambia kama nipo sawa basi nimpe haki yake. Nilikubali, lakini wakati tunajiandaa kichwa kiliibuka upya. Nikawa nalia huku nikijua na kufa. Daudi alinivalisha nguo tukatoka hadi kwenye gari kunipeleka hospitali. Daktari alipopata maelezo yangu kwa kuambiwa na Daudi, alisema nitundukiwe dripu haraka sana kabla ya vipimo vingine. Baadaye kidogo niliwaona wazazi wangu wamekuja hospitali. Mume wangu aliwaambia. Mchana wa siku hiyo niliruhusiwa kutoka hospitali huku daktari akisema vipimo vilionyesha sina tatizo lolote. Alishauri nipumzike vizuri nisiwe na mawazo yoyote. Hatukurudi tena hotelini kuendelea na honeymoon yetu. Tulikwenda nyumbani kuanza maisha rasmi ya mke na mume. Mimi mke wa Daudi, Daudi mume wa mimi Dora. Basi tulishinda salama siku hiyo nyumbani. Kila wakati mama alikuwa akinipigia simu kunijulia hali yangu.
Na usiku ulipoingia nikiwa na shauku ya kushiriki tendo na mume wangu. Maana sasa itakuwa ndoa gani ambayo hatukutani? Kwanza mimi ninavyojua honeymoon ndiyo kwenye raha zote za wanandoa ambao walikuwa hawaishi pamoja kabla ya kufunga ndoa, kwa sababu kila mmoja ana hamu na mwenzake. Mimi nilitangulia kwenda chumbani kulala. Mume wangu alikuwa kwenye kompyuta akifanya kazi zake fulani. Nilitamani sana aje. Kuna wakati nilimtumia meseji kwamba nimemisi sana. Akasema anakuja. Lakini muda huo huo nilihisi maumivu ya kichwa yalianza kujirudia kwa mbali. Mume wangu alipoingia chumbani, maumivu ya kichwa yalipamba moto kiasi kwamba nilipata ugumu wa kufungua macho kuangalia. Aliniuliza vipi, nikamwambia jinsi ninavyojisikia. Alishangaa sana, lakini nilimwambia tushiriki tendo tu, nitavumilia. Basi mume wangu alikuja tukashiriki tendo, lakini mimi nikiwa katika maumivu makali ya kichwa. Na siku hiyo ndiyo mume wangu akaniondoa usichana wangu. Hali ilikuwa hivyo mpaka mwisho kwamba sikuwa na usichana tena. Mume wangu alinipa pole, lakini alinipa hongera kwa kujitunza. Alisema hakuamini kwamba mimi nilikuwa bado bikira. Alisema alijua namdanganya kama wanavyodanganya wasichana wengine wa mjini wanapokutana na mwanaume. Utakuta msichana anadai bado msichana mbichi kabisa na usichana wake, lakini anakesha kwenye makasino na analewa chakari mpaka wakati mwingine hajitambui. Huo usichana unakaa wapi kwanza hadi wanaume wasiutoe? Basi nilikwenda kuoga. Niliporudi nilikunywa dawa za maumivu ya kichwa ambazo nilijua kwa tukio la usichana wangu kuondoka nitakuwa na maumivu makali. Lakini ghafla yale maumivu ya kichwa yalikata, wote tulishangaa. Mume wangu akasema sio bure, kuna shida mahali kuhusu kichwa changu. Lakini akaniahidi zawadi nzuri kwa sababu ya kuutunza usichana wangu. Asubuhi kulikucha na kitu kingine. Nilihisi kumchukia sana mume wangu. Kila nilipomwangalia nilijihisi kumchukia tu bila sababu yoyote ya msingi. Lakini sikumwambia kuhusu hilo. Ilikuwa siri yangu. Baadaye mume wangu alijiandaa akatoka nyumbani, huku akidai atarejea saa 8 mchana nimwekee chakula. Nakumbuka aliniaga kwa kunibusu, lakini mimi sikumbusu. Alipoondoka tu eti nikaanza kumkumbuka. Nilimisi sana. Nilimtumia meseji kwamba nimemisi sana. Ikiwezekana awai kurudi mapema kabla ya muda ambao aliusema. Akajibu atajitahidi sana. Baada ya kumaliza kazi zangu za ndani, nilikwenda kuoga na kurudi kitandani kulala. Ilikuwa kama saa 3 asubuhi hivi. Nilipitiwa na usingizi mzito. Nikaota ndoto niko kando kando ya bahari au ufukweni na mwanaume, lakini sio mume wangu Daudi. Alikuwa mwanaume mweupe sana, mrefu kiasi, ana mwili kiasi. Alikuwa amevaa nguo za kulalia wanaita pajama, na mimi pia nilivaa gauni la kulalia linaitwa night dress. Tulikuwa tukikimbizana kwenye mchanga mweupe sana wa ufukweni. Kifupi tulikuwa tukicheza hivi na vile huku na kule. Ilikuwa ni furaha, amani na upendo. Mwishowe tulifika sehemu kuna mawe mawe, tukatulia pale kwa kulala. Tulijikuta tunashiriki tendo kwa furaha mpaka mwisho. Lakini ghafla yule mwanaume akanipotea machoni pangu alipomaliza. Nikabaki peke yangu nikashtuka. Nilishangaa kujiona niko kitandani chumbani, tena peke yangu. Lakini dalili zote ziliniambia kuwa nilitoka kushiriki tendo na mwanaume. Halafu chumba kizima kilikuwa kikinuka perfume ambayo alininunulia Daudi siku niliyotoka hospitali baada ya kuanguka na kupoteza fahamu nyumbani.
Niliwaza ni nini? Nini kilinipata? Ina maana kuna mwanaume kaniingilia bila ridhaa yangu. Lakini mbona niliona anashiriki vizuri bila kulazimishwa? Tena nilifurahia. Nilijiuliza kuhusu ile hali kwa sababu haijawahi kunitokea hata siku moja katika maisha yangu ya nyuma mpaka siku hiyo. Nilijiuliza au ni ndoto tu. Lakini kama ni ndoto, kwa nini niliposhtuka nilijiona nimetoka kuingiliwa? Nilibaki nimeduaa kwa muda nikiwa bado niko kitandani. Nilishika simu nikampigia mama na kumwelezea kila kitu. Mama alishangaa sana. Naye akaniuliza kama hali hiyo iliwahi kunitokea siku nyingine yoyote nyuma kabla ya siku hiyo. Nilimjibu sijawahi kutokewa. Akasema huenda ni ndoto tu kwa sababu niliamka asubuhi halafu nikarudi tena kulala wakati sio kawaida yangu. Nilimwambia sawa. Nilikwenda kwenye dressing table kuiangalia chupa ya ile perfume. Nilipoiangalia vizuri niliona imefungwa na wala haijatumika. Saa 7 mchana mume wangu akanipigia simu kuniambia yuko njiani anarudi. Yaani huo ujumbe uliniondolea amani ya moyo. Nilichukia sana, sikutaka arudi. Yaani nilitamani hata apate ajali afe huko huko, mimi niletewe habari tu. Nilijikuta nikijilaumu kwa nini niliamua kuingia kwenye ndoa na Daudi. Kwa nini nisingeamua kuishi peke yangu? Nilimchukia sana Daudi hata kama ni mume wangu wa ndoa. Siku hiyo tukiwa nyumbani nilimwambia Daudi kwamba itabidi abadili aina ya sabuni anayotumia kuogea. Nilimwambia sabuni anayotumia ina harufu nzito sana, akasema sawa. Lakini usiku wakati tupo chumbani mume wangu akaniuliza, kwa nini inaonekana kama mtu mwenye kigeugeu? Mara naonekana nina amani, mara sina amani. Mara nimemisi, mara kama sijamisi. Nilimjibu niko sawasawa. Basi tulipanda kitandani kulala. Muda ulikwenda kila mmoja akiutafuta usingizi kivyake. Daudi hakunigusa kwa sababu nilikuwa nimekasirika sana. Nilijiweka katika hali ya yeye kushindwa kuniambia chochote. Kwenye saa 7 usiku mume wangu alinikumbatia. Nikaurusha mkono wake mbali. Nikamwambia mimi nina usingizi, sitaki kufanya lolote. Akaniambia, mke wangu, mimi ndiyo mumeo, ndoa yetu imefungwa hata wiki moja haijatimiza. Leo unaanza kuniambia umechoka. Sijui una usingizi, hutaki kufanya lolote, ni sawa kweli? Niligeuka kumwangalia nikamjibu mimi sinipo. Kwani nakwenda wapi? Nikamshutumu kwamba anaanza kunifikiria vibaya mapema vile. Tutafika kweli? Basi alikaa kimya. Na mimi nikampa mgongo na kuendelea kulala. Niliota tena ndoto niko ufukweni na yule mwanaume. Tulivaa vile vile kama tulivyovaa siku ya kwanza kukutana. Tulikimbizana huku na kule kote kwenye mchanga wa pwani. Kwenye ndoto nilijiona ni mwanaume niliyotokea kumpenda sana kwa jinsi alivyo. Alionekana ananipenda sana. Kama kawaida, mwisho wa kucheza kwa kukimbizana tuliishia kushiriki tendo, na alipomaliza akanipotea. Nikashtuka. Nilijikuta nipo kitandani. Mume wangu alikuwa amelala mbele yangu. Nilijikagua na kubaini niliingiliwa na mwanaume. Lakini nilipotoka kitandani na yeye alishtuka. Nilikwenda bafuni kuoga nikarudi. Mume wangu aliniuliza kwa nini nimeoga saa 10 alfajiri, kuna nini? Nilimwambia nahisi joto kali, akaguna. Wakati kuna kucha kabisa kama saa 12 kasoro hivi, nilitoka kitandani baada ya kumwona mume wangu kama anataka haki yake, wakati mimi sitaki wala sina hisia naye. Moja kwa moja nilikwenda kukanda unga wa ngano na kutengeneza chapati za chai. Kwa hiyo mpaka anaamka mimi nilikuwa bado niko jikoni na choma chapati.
Alinifuata jikoni. Akasema yeye hakubaliani na mwenendo wangu ndani ya ndoa kwa sababu siwezi kuamka saa 11:30 alfajiri na kumwacha yeye kitandani. Sikumjibu kitu na yeye aliondoka kurudi chumbani. Nadhani alijua kwa kauli yake na kuondoka kwake mimi nitamfuata chumbani. Lakini sikwenda. Nilipomaliza kuchoma chapati niliandaa chai na kutenga mezani. Kisha nilikwenda kukaa kwenye sofa nikafungua TV. Kila nilipomfikiria mume wangu, nilitamani aondoke zake ili nibaki peke yangu. Hapo ikumbukwe kuwa ndoa yangu ilikuwa na siku 5 tu. Jumamosi iliyopita ndiyo ilifungwa. Jumapili nilipotoka hospitali tukaenda nyumbani. Sasa siku hiyo ilikuwa Jumatano. Mume wangu alitoka chumbani akiwa ameshavaa kabisa. Mkononi alishika funguo za gari. Nikajua anaondoka akisha kunywa chai. Akaniambia baadaye mke wangu. Nilimjibu sawa. Na kisha nikamwambia nitakwenda nyumbani kuonana na mama, nina shida naye. Kwa hiyo akiwa narudi anipitie, akasema sawa. Baada ya yeye kuondoka na mimi nilijiandaa nikanywa chai na kuondoka kwenda nyumbani. Nilimkuta mama na baba wote wapo. Baba alimnongoneza kitu mama. Akaniuliza kuna nini nyumbani kwako, mbona asubuhi? Nilimwambia nina shida na yeye. Baba akaniuliza mumeo anajua umekuja huku? Nilimjibu anajua, nilimuaga wakati naondoka. Pale pale baba alishika simu yake akampigia mume wangu huku akiwa ameweka loudspeaker. Shikamoo baba. Mume wangu alimsalimia baba mkwe wake. Marahaba, naona tumepata ugeni wa ghafla. Mwenzako yuko hapa amekuja. Ndiyo baba, aliniambia anakuja kuonana na mama. Nitamfuata baadaye. Baba akasema sawa na kukata simu. Nilichobaini baba alitaka kuhakiki kama kweli niliaga. Alijua nimechomoka tu wakati mimi ni mke wa mtu sasa. Baba alishakula pesa ya watu. Kwa kuwa nilimwambia mama nina shida na yeye, baba aliondoka na kutuacha wawili. Nilitumia nafasi hiyo kumsimulia mama kwa kirefu zaidi kuhusu yale matukio ya kukutana na mwanaume kwenye fukwe na kisha kushiriki naye tendo kisha napotea. Nilimwambia pia kwamba nimekuwa nikimchukia mume wangu na wala sitaki aniguse usiku, kwa sababu namchukia sana, lakini akiwa hayupo na misi. Nilimwambia hata pale nilipo nyumbani namkumbuka sana mume wangu. Mama alifikiri kwa muda kisha akaniambia jambo ambalo sikuwahi kuhisi kama naweza kuwa nalo mimi Dora. Aliniambia hivi: mbona kwa mujibu wa maelezo yako ni kama una jini mahaba binti yangu. Niliguna halafu nikacheka. Nilimwambia mama mambo hayo siwezi kuwa nayo mimi. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.